Huyu hapa ni Monica, binti ambaye maisha yake yamekuwa ni sadaka kwa ajili ya wengine. Monica ni binti mdogo anayeishi na wazazi wake, baba na mama, pamoja na wadogo zake wawili wanaoitwa Bobo na Chika. Kwa Monica, hakuna kitu kinachoitwa utoto au mapumziko. Kila siku alfajiri na mapema, wakati jua linapambazuka na ndege wanaanza kuimba, yeye anakuwa ameshaamka. Anawaacha wadogo zake Bobo na Chika wakiwa wamelala fofofo usingizini, kisha anafunga safari kwenda kumsaidia mama yake kwenye biashara. Lengo lake ni kuhakikisha walau familia inapata chochote cha kuweka kinywani, na kikubwa zaidi, kuhakikisha anapata pesa ya kuwalipia ada wadogo zake ili waweze kupata elimu ambayo yeye anaikosa. Lakini maisha ya biashara yana changamoto zake nzito, na kwa Monica changamoto hiyo inakuja kwa sura ya mwanaume anayeitwa Uzol. Uzol ni mteja anayempenda Monica kupitiliza, lakini mapenzi yake ni ya kifedhuli. Mwanaume huyu amekuwa akimfanyia Monica michezo ya ajabu, akimshikashika kwa namna inayoleta usumbufu mkubwa na udhalilishaji, kisha anamuita mke wangu. Monica anachukia sana tabia hii, inamkera na kumkosesha amani. Siku moja, Uzol alifika na kumuita Monica mke wake, kisha akampa pesa hapo hapo mbele ya macho ya mama yake mzazi. Cha kusikitisha na kinachoumiza zaidi, mama mtu hakujali hata kidogo. Hakukemea, hakukasirika, aliona ni jambo la kawaida tu. Wakati wanarudi nyumbani siku hiyo, Monica akiwa amejaa unyonge na hasira, alimweleza mama yake waziwazi kuwa hapendezwi na tabia za Uzol za kumshikashika. Alitegemea kupata faraja ya mzazi, lakini mama yake hakushtuka kabisa. Badala yake, mama alijibu kwa wepesi na kudai kuwa Uzol anafanya utani tu. Utani gani unaodhalilisha utu wa binti yako? Lakini kwa mama Monica, pesa ilikuwa na thamani kuliko heshima ya mwanaye. Baada ya kutoka kwenye biashara, Monica huchukua jukumu lingine. Anarudi nyumbani, anawaamsha wadogo zake Bobo na Chika, anawaandaa kwa upendo mkubwa na kuwapeleka shuleni. Anawapenda sana hawa watoto. Kutoka hapo, Monica haendi kupumzika. Anaelekea kwenye kazi yake nyingine, kazi ya ufundi cherehani. Monica anashona nguo na kiasi chochote kile anachokipata, anakipeleka moja kwa moja kulelea familia yake. Kwa umri wake mdogo, Monica amejivika joho la kuwa baba na mama wa familia. Kazini kwake, yeye ni fundi stadi na mchapakazi hodari. Umahiri wake unamfurahisha sana bosi wake, jambo ambalo linawafanya wafanyakazi wenzake wamuonee wivu na kumchukia sana. Lakini Monica hajali chuki zao, akili yake ipo kwa familia yake tu. Utajua vipi kama Monica ana upendo wa kweli? Kuna nyakati chakula kinakuwa kidogo nyumbani. Ili mradi Bobo na Chika wapate kushiba, Monica yuko tayari kufunga na kulala na njaa. Yeye asile, lakini wadogo zake wale wafurahi. Hiyo ndiyo roho ya Monica. Siku moja usiku, kukiwa kumetulia, baba yake Monica alikaa na mkewe na kutoa wazo zuri. Alimwambia kuwa ana mpango wa kumpeleka Monica shuleni ili naye asome. Lakini mama alipinga mara moja, akidai kuwa hawana pesa za kutosha. Baba alimtoa wasiwasi na kumwambia kuwa kaka yake atamtumia pesa hivi karibuni. Hata baada ya kusikia hivyo, mama aliendelea kupinga vikali. Alisema hata kama hizo pesa zikija, ni bora zitumike kuwalipia ada Bobo na Chika. Yaani, kwa kifupi, mama hataki kabisa kumuona Monica akienda shule na kupata mwanga wa maisha. Siku nyingine, Monica alimfuata mama yake ili waende wote kwenye biashara, lakini mama akajifanya hajisikii vizuri. Hivyo, ikabidi Monica aende peke yake. Alipofika kwenye biashara, kama kawaida yake Uzol alifika. Lakini safari hii alikuja na jaribu zito. Alimshawishi Monica aingie naye ndani faraga na kumwahidi kumpa kiasi kikubwa cha pesa, naira 10,000. Monica, akiwa na msimamo na kujiheshimu, alikataa katakata. Aliporudi nyumbani na kumsimulia mama yake tukio lile, badala ya mama kupongeza heshima ya mwanaye, alichukulia poa sana. Mama alimlaumu Monica na kumwambia, ungechukua tu hizo hela kwani pesa ni pesa. Kauli hii ilimuumiza sana Monica, akijiuliza, hivi thamani yangu kwa mama ni kiasi gani? Muda ulipita na hatimaye kaka yake baba alituma zile pesa. Baba akiwa na furaha alitaka sasa atimize ahadi ya kumpeleka Monica shule. Lakini mama alisimama kidete na kukataa katakata. Pesa ipo, lakini mama anazuia elimu ya mwanaye. Hali hii ilimfanya Monica aumie kinyama. Alilia kwa ndani, akiona ndoto zake zikizikwa akiwa hai. Kila siku Monica anapokea mshahara wake na kuleta wote nyumbani.
Yeye ndiye tegemeo kuu. Lakini cha kushangaza, kila anapoleta pesa, mama huwa anamlalamikia na kumsema kuwa analeta pesa ndogo. Lakini baba yake, ambaye anaona juhudi za mwanaye, huwa anashukuru sana kutoka moyoni. Monica alijaribu kujitetea na kumweleza mama yake kuwa pesa nyingine anazichanga kidogo kidogo ili siku moja aweze kununua cherehani yake mwenyewe. Lakini mama hakuwa tayari kuelewa. Katikati ya maumivu haya, akatokea kijana mmoja anayeitwa Pascal. Pascal ni mwanaume anayempenda sana Monica kwa dhati na nia yake kubwa ni kumuoa. Lakini Monica alimuomba Pascal asubiri kidogo, kwa sababu akili yake na nguvu zake zote zilikuwa kwenye kuihudumia familia yake kwanza. Pascal, kwa kuonyesha mapenzi ya kweli, alimpa Monica ahadi tamu. Alimwahidi kumnunulia ile cherehani aliyokuwa akiililia. Monica alirudi nyumbani akiwa na furaha kubwa, akiamini kuwa ameleta habari njema kwa mama yake. Alimweleza mama kuhusu Pascal na ahadi ya kumnunulia cherehani. Lakini mama hakufurahi hata kidogo. Badala ya kumbariki, mama alianza kumvunja nguvu. Alimwambia kuwa huyo mwanaume anamdanganya tu, na akamwonya vikali afunge miguu yake, maana akipata mimba atamlea huyo mtoto peke yake. Mama alihakikisha anazima kila mwanga wa matumaini kwenye maisha ya Monica. Siku iliyofuata, Monica alienda kazini na kumweleza bosi wake mambo yote yanayoendelea kati yake na Pascal. Bosi, akiwa na busara, alimwambia kuwa kama huyo kijana anampenda kweli, basi akubali tu kuolewa. Lakini Monica alikuwa na wasiwasi mkubwa, akijiuliza, nikiolewa, nani atamsaidia mama kulea familia hii? Bosi wake alimpa ukweli mchungu lakini wenye kujenga. Alimwambia anajua jinsi anavyoipenda familia yake, lakini wakati umefika wa yeye kuishi maisha yake mwenyewe. Na hata akiolewa, hiyo haitamzuia kuendelea kuisaidia familia yake akiwa mbali. Na kweli, Pascal hakuwa mwongo. Siku hiyo alimletea Monica zile pesa taslimu alizomwahidi kwa ajili ya kununua cherehani. Furaha iliyomjaa Monica haielezeki, alishindwa kujizuia, akamkumbatia Pascal kwa upendo mkubwa. Baada ya hapo, ilibidi Pascal amsindikize Monica mpaka nyumbani kwao. Pascal alitamani sana kumuona na kumsalimia mama yake Monica, lakini Monica alikuwa na wasiwasi, hakutaka. Ghafla, wakiwa hapo nje ya geti, mama yake Monica alitokea akiwa na mdogo wake Chika. Pascal alitoa salamu kwa heshima, lakini mama hakuitikia kabisa. Alimtazama Monica kwa jicho baya, akamfukuza na kumwamuru aingie ndani haraka sana. Bila ubishi, Monica aliingia ndani. Ndani ya nyumba, kizaazaa kilianza. Mama alienda moja kwa moja kwa baba na kuanza kumchochea Monica. Alimwambia mzee kwa uongo kuwa amemkuta Monica akiwa na mwanaume hapo nje ya geti, na eti walikuwa wanakumbatiana hadharani bila aibu. Monica alijaribu kujitetea akieleza ukweli kuwa hajamkumbatia mwanaume hapo nje, lakini mama alimkatisha kwa sauti kali na kumfokea sana mbele ya baba yake. Mzee, ambaye anazijua vizuri tabia za mkewe za kukuza mambo, alijaribu kusawazisha stori. Akamuuliza Monica kwa upole, hivi kweli unampenda huyo mwanaume? Monica alikubali kwa kichwa na kumweleza baba kuwa mwanaume huyo anataka kumuoa. Hapo ndipo mama alipolipuka kwa hasira. Alipinga vikali wazo la Monica kuolewa. Jinsi mama alivyokuwa anamtendea Monica ilikuwa inasikitisha sana, kana kwamba si mtoto wake wa kumzaa. Mama alimponda Pascal, akidai kuwa hana hata adabu kwa sababu hakumsalimia, jambo ambalo ni la uongo. Akatoa amri kuwa kama huyo kijana anataka kumuoa, akamwambia asubiri kwanza mpaka Monica akue. Jambo la kushangaza ni kwamba wakati huo Monica tayari ana umri wa miaka 21. Sijui mama anataka binti yake akue vipi tena zaidi ya hapo. Lakini mama hakuishia hapo. Alianza kumkashifu Pascal, akisema mwanaume huyo ni maskini, hana kazi na shule hajaenda. Monica, akiwa anamtetea mpenzi wake, alimwambia mama kuwa huyo mwanaume ndiye aliyempa zile pesa za kununua cherehani. Kusikia neno pesa, masikio ya mama yalisimama. Tamaa ilimjaa ghafla. Badala ya kushukuru kwa msaada huo, mama alitaka hizo pesa zichukuliwe na zitumike kuwalipia ada wadogo zake, Chika na Bobo. Pesa ambayo imetolewa kwa mapenzi kusaidia ndoto za Monica, mama anataka kuipora. Mama alianza kumtolea Monica maneno mazito na ya kukata tamaa. Alimshutumu waziwazi akidai kuwa Monica anataka kuolewa kwa haraka ili tu amkimbie yeye na kumwachia jukumu zito la kulea familia peke yake. Maneno hayo yalichoma kama mkuki kwenye moyo wa Monica na kumuumiza sana, hata mzee naye aliumia kuona mkewe anavyomtesa binti yao.
Kwa shinikizo hilo kubwa la kisaikolojia, Monica alikata tamaa. Pascal alipiga simu nyingi sana kwa Monica siku hiyo, lakini simu hazikupokelewa. Baadaye, akiwa ameshindwa nguvu na akiwa na unyonge mwingi, Monica alizichukua zile pesa za cherehani na kumpa mama yake. Aliona sura ya mama iking'aa kwa furaha ya kupata pesa, huku maisha ya binti yake yakiangamia. Mama alimwambia Monica sharti moja la mwisho, ampigie simu Pascal na kumwambia asiolewe naye tena. Huku machozi yakimlengalenga, Monica alikubali kufanya hivyo. Mama alifurahi sana, akishangilia ushindi wa kumbakiza mwanaye kama mtumwa wa kudumu wa familia. Baada ya Pascal kusubiri sana na kuona Monica hajibu simu zake, aliamua kwenda moja kwa moja ofisini kwa Monica. Bosi wa Monica alipomuona Pascal, alitambua uzito wa jambo hilo na kuwapa nafasi ya kuzungumza. Walitoka nje na kukaa sehemu tulivu. Pascal alitaka majibu ya uhakika kuhusu kinachoendelea. Monica, akiwa amefungwa na minyororo ya utii kwa mama yake, alieleza kwa uchungu kuwa mama anataka asubiri mpaka afikishe miaka 25. Pascal alipinga vikali. Miaka 4 ni mingi mno. Pascal alimweleza Monica kuwa ana mpango wa safari ya kwenda Marekani kutafuta maisha. Alitaka waoane kwanza, kisha akifika huko na kuanza kupata kazi, atamtumia nauli na Monica aungane naye. Lakini Monica, kwa hofu ya kuvunja amri ya mama yake, alikataa. Alimwambia Pascal aende tu, yeye atakaa hapo akimsubiri. Monica alimwambia kama kweli anampenda, basi amsubiri. Huo ndo ulikuwa mwanzo wa mtihani mgumu. Miaka 15 ilipita. Monica sasa ana miaka 36. Maisha yamemchapa, uzuri wake umeyeyuka akisubiri ahadi iliyopauka. Siku moja akiwa barabarani na shoga yake, alikutana na Uzola akiwa kwenye gari la kifahari. Uzol sasa amejipata sana. Alipomuona Monica, alisimamisha gari na kuanza kumkejeli. Alimwambia Monica anazeeka bure, akimkumbusha kuwa angekubali kuwa na yeye kipindi kile, sasa hivi angekuwa anaishi maisha ya kifahari. Uzol alimpa kadi yake ya biashara akimwambia akibadili mawazo amtafute. Monica aliondoka bila hata kuigusa kadi ile. Dharau ilikuwa imemjaa. Siku hiyo nyumbani kulitokea mabadiliko. Chika alipata kazi. Nyumba ilijaa kelele za furaha, watu wakicheza na kushangilia. Ila katikati ya kundi hilo, Bobo alionekana kununa. Monica, kwa moyo wa kiungwana, alimpongeza mdogo wake Chika. Lakini Chika, akiwa amelewa mafanikio, alianza kejeli, akisema hataki kukaa nyumbani mpaka azeeke. Maneno hayo yalikuwa kama sindano kwenye kidonda cha Monica. Bobo, ambaye alikuwa hafurahishwi na dharau hizo, alinyanyuka kwa hasira na kumfokea Chika, akikataa kabisa kuona dada yake akivuliwa utu. Baadaye, Chika alimfuata Monica kuomba msamaha. Monica, akiwa na moyo wa wazi, alimwambia kuwa Chika hakukosea, alisema ukweli mtupu. Monica aliongea kwa uchungu akisema alipaswa kuwa na maisha yake sasa hivi, lakini kwa sababu alijitoa sana kwa ajili yao, amejikuta akiwa nyuma kimaisha. Chika alikiri mchango wa Monica, akamwomba dada yake aanze kujifikiria yeye kuanzia sasa, lakini Monica alihisi muda umeshapita. Usiku mmoja, Monica alimkuta Chika akichezea iPhone 17 Pro. Monica alishangaa sana. Simu ya milioni 3, wakati nyumba yao inavuja na haina hata saruji. Mama alipokuwa hapo pembeni bila kusema chochote, Monica alipohoji, mama alimgeuka na kumwambia Monica ana wivu. Monica aliumia sana. Alikumbuka jinsi yeye alivyokuwa akinyimwa kila kitu, lakini wadogo zake wanapofanya anasa, mama anabariki. Siku nyingine, bosi wake Monica alikuwa anaenda Canada kwa mumewe maana amepata kazi huko. Walisifu na kumpa utukufu Mungu hapo ofisini kwa kuimba. Bosi alimwambia Monica, kuanzia sasa hii ofisi ni yako. Monica kama haamini, alifurahi sana. Aliporudi nyumbani alifurahi sana akihisi Pascal amekuja kumwona yeye, ila kumbe jamaa kaja kumwona mdogo wake Chika. Hizi habari zilikuwa nzito sana kwa Monica. Kumbe Pascal ana wiki 6 toka arudi kutoka Marekani. Siku alipofika na gari kumfuata Monica pale kwao, alikutana na Chika. Aliposema amekuja kumfuata Monica na kuuliza kama kaolewa, Chika alisema hajaolewa ila bado ni fundi kushona, hana mipango wala malengo. Kisha Chika akajisifia yeye kuwa ameshapata kazi. Pascal alibadilisha mawazo, wakaanza mahusiano, wakawa wanatoka pamoja wanafurahi. Na hata ile iPhone 17 Pro, kumbe alipewa zawadi na Pascal. Pascal alikuwa amemsahau kabisa Monica. Monica alishtuka kabisa.
Alimuuliza Pascal kwa nini kamfanyia hayo yote, jamaa akajitetea sana na kumuomba msamaha. Mama alisema kuwa ni mipango ya Mungu. Kumbe mama alijua toka muda na hata hakuzuia. Monica aliumia sana, akamuuliza kwa nini aliacha wanawake wote akamchagua mdogo wake. Mzee alikemea sana hii tabia, akamlaumu mkewe kuwa alimzuia kuolewa, na Pascal akisema ana nia mbaya. Mama alijibu kwa jeuri tu, akamwambia kama alitaka aolewe naye basi angeondoka naye kama wanavyofanya watu wengine. Monica alisema hiyo ndoa haiwezi kufanyika, lakini mama alimwambia hata kama atake asitake ndoa itafanyika tu. Basi Monica aliondoka akiwa amechoka sana. Mama alionekana yupo na Chika kwa furaha sana huku Monica akiwa na huzuni. Akiwa kazini, Monica alimweleza shoga yake kuhusu hilo. Shoga yake alihisi labda huyo sio mama yake mzazi, ila Monica alisema hana mashaka kwa sababu ana sura kama ya mama yake. Shoga alipomuuliza baba yake anasema nini, Monica alisema yeye anafuata tu anachosema mama yake, hataki ugomvi. Monica hakutaka kushiriki kwenye harusi ya mdogo wake, ila mama alimletea sare ya harusi na kumwambia atake asitake lazima ahudhurie maana hataki watu wamuseme vibaya. Ila Monica alisimamia msimamo wake. Mzee alimuita Monica, akamwambia anajivunia sana yeye na anajua inauma kiasi gani, ila huenda Mungu ana mpango mwingine na yeye na huenda hakumpanga kuolewa na Pascal. Akamuomba ahudhurie hiyo harusi japo inauma. Monica alikubali kwa heshima ya mzee wake. Baada ya hapo, Monica aliitisha kikao cha familia, akasema hamchukii Chika, ila hakupenda tu kile alichofanyiwa na Pascal. Basi Monica aliibariki hiyo ndoa. Pascal alishukuru sana na Monica akasema atahudhuria. Chika alifurahi na kumkumbatia dada yake. Hapo hapo Bobo naye akawaambia kuwa anataka kuoa, kuna mwanamke anaitwa Sharon amempa mimba. Monica alimpa hongera. Siku inayofuata Bobo alimleta mwanamke wake nyumbani. Mama na baba walimwambia huyo mwanamke kuwa mumewe hamna kitu anamiliki, hata familia hawezi kuitunza. Ila Bobo alisema atapata kazi hivi karibuni, hivyo aliomba Sharon alale kwa Monica kwa muda. Mama aligoma akisema hakuna nafasi ya kulala, labda alale kwenye kiti. Ila Monica alikubali, basi walimshukuru sana Monica. Siku moja Monica alitoka kazini akamkuta Bobo analia, akisema wazazi wa Sharon wanataka atoe ujauzito maana hana hela ya kwenda kujitambulisha, ambapo ilihitajika kama 300,000. Monica alisema atampa 200,000 licha ya kwamba ni pesa nyingi. Bobo alishukuru sana. Siku nyingine Monica alitoka kazini, alipofungua kabati lake hakuona nguo zake. Kumbe Sharon alizitoa zote ili aweke za mtoto wake ambaye ni mimba. Monica alivyomuuliza, binti alianza kulia kwa sauti sana. Bobo alikuja hapo akamtuliza. Ilipofika usiku, Sharon alisumbua akitaka kulala peke yake kitandani, akaanza kulia. Bobo alikuja na kulala na Sharon kitandani, Monica akalala chini. Siku inayofuata Monica alimwambia mama yake hataki kulala tena na Sharon maana amechoka akilala chini kila siku. Mama alimwambia yeye ndiyo alitaka. Bobo na Sharon walifika na kuanza kumsema Monica. Walimtolea maneno mazito na kumuita dada yake beki tatu wa zamani. Mama alikuwa kimya hata hasemi chochote. Monica alimwambia Bobo kama amefanya makosa kumsaidia. Bobo alisema akifanya kazi atamlipa. Monica alichukua maamuzi ya kuondoka nyumbani na kwenda kuishi ofisini kwake dukani. Akiwa anapaki nguo, mama alimfuata na kumwambia kinachomtesa ni wivu tu. Monica alienda kumuaga baba yake, mzee akampa baraka kisha akaondoka zake. Alifika dukani kwake na kuhamia hapo, akawa analala hapo. Lakini siku ya pili, bosi wa Monica alirudi kutoka Canada. Monica alifurahi sana, akaenda kumpokea. Bosi alisema kuwa mambo yake yamenyooka, amefungua academy na anataka Monica aisimamie. Monica alifurahi akihisi labda bosi kafungua tawi huko huko Canada. Ila bosi alikataa na kusema kuwa anataka kwenda naye Canada. Monica alifurahi sana, akamsifu Mungu na kumshukuru. Na huu ndio mwisho wa stori hii.